Na kulingana na tukio hili ambalo limetokea, ambalo linatugusa Watanzania wote, wilaya ya Kisarawe na mkoa wa Pwani, tunapenda kuungana na wenzetu wa Ukerewe na mkoa wa Mwanza, na pia kuungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye siku ya jana alitangaza siku 4 za maombolezo. Na sisi kwa heshima hiyo tunaomba kutangazia nyote mliohudhuria leo hii kwamba tunaungana na wenzetu wa Ukerewe na Mwanza katika kuomboleza. Hivyo tunahairisha harambee yetu ya leo na tutatuma rambirambi kama serikali ya mkoa wa wilaya milioni 1 kwa wenzetu hao waliofiwa, lakini vile vile tunawapa pole majeruhi wote, ndugu jamaa na familia zilizoguswa na ajali iliyotokea kwenye kivuko cha MV Nyerere. Kwa hiyo tunapenda kwanza kuchukua fursa hii kuwashukuru nyinyi nyote mliokusanyika hapa kwa ajili ya harambee yetu ya Tokomeza Zero, lakini kutokana na kile ambacho kimetokea kama taifa, tunaomba kuhairisha harambee yetu, lakini kwa sababu kuna nyinyi ambao tayari mmefika, Secretariat itachukua pledges, ahadi zenu, na wale ambao wameleta bidhaa mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu, vijana wetu, mtatukabidhi, lakini hatutaweza kuendelea na shughuli hii kwa sababu ya hichi ambacho kiko mbele yetu. Zimetangazwa siku 4 za maombolezo na sisi tunaheshimu hilo, lakini vile vile tunawaheshimu ninyi ambao mmeweza kufika hapa. Kwa hiyo tutawakaribisha tu kile ambacho mmekuja nacho muweze kukiwasilisha. Asanteni sana. Kuna wenzetu ambao wamejumuika na sisi. Napenda kuwashukuru sana mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la reli TRC, Mkurugenzi Kadogosa, asante sana. Na kutoka Yepi Makezi, hawa ndio wanashughulikia mradi mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania ambao unapita katika wilaya yetu ya Kisarawe, na ndugu yetu Hussein, dada yetu Hamisa, ndugu zetu Most High International ambao ndio walitusaidia kwa kiasi kikubwa kuchukua recordings na kutusaidia kutangaza tukio letu la leo la harambee yetu. Tunawashukuru sana, na wao baadaye pia watatusaidia vile kutangaza utalii unaopatikana hapa Kisarawe. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini hasa tunawashukuru TRC kwa maana wao wamesema reli inapita katika eneo hili la wilaya. Kama serikali lazima waangalie jinsi gani wanaweza kusaidia vijana wetu waweze kusoma vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, lakini vile vile nisiwasahau waheshimiwa sana madiwani wakiongozwa na makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Kisarawe. Tunawashukuru sana kwa kuweza kufika, na wadau mbalimbali na wananchi na wenyeji wa wilaya ya Kisarawe, tunawashukuru sana kwa kuweza kufika. Kama nilivyoeleza hapo awali, hatutaweza kuendelea na ratiba yetu kama tulivyopanga, lakini tunawashukuru sana kwa kuweza kujumuika na sisi kwa kuitikia wito huu kwa wingi wenu. Tutaendelea kupokea michango kwa sababu watoto wetu tayari wako kambini. Mikakati yetu bado itaendelea, lakini leo hatutaweza kuendelea na zoezi la shamra shamra kwa sababu tuko kwenye maombolezo ya siku 4. Labda nichukue fursa hii sasa kumkaribisha katibu tawala wilaya ya Kisarawe aweze kutuelekeza jinsi gani ambavyo wale ambao wamejiandaa leo tutaweza kupokea kile ambacho wamekiandaa na hatua zingine ambazo zitafuata. Asanteni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.